Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Ni Roho Mtakatifu, ni njiwa, ishara za Roho Mtakatifu. Soma.
Mstari wa 16.
Ehe.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
akapanda kutoka majini,
na tazama mbingu zikafunuka,
na tazama mbingu zikafunguka,
akamwona Roho wa Mungu,
akamwona Roho. Akamwona nani?
Roho wa Mungu akishuka kama hua,
Roho wa Mungu akishuka kama ua, akija juu yake.
akija juu yake.
Sikiliza, Roho wa Mungu sio njiwa. Watu wengi wamemchukua Roho Mtakatifu ni njiwa. No, ile ilikuwa tu ni ishara. Sikiliza, Roho wa Mungu akaja akishuka kama mfano wa ua. Maana yake sio ua, ila kama mfano. Maana yake unavyomzungumza Roho Mtakatifu, ile ishara yake ni kama njiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio njiwa. Kwa hiyo ukae utembee hivyo. Kwa ila tu alitumika kama ishara, yani ishara, kielelezo kwa lugha nyingine. Hebu soma Yohana 1:32.
Tena Yohana akashuhudia akisema, nilimwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Ehe. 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 Naye akakaa juu yake, Roho akishuka kama ua, huku mfano wa ua. Sawa eh? Haya, soma tena katika kile kitabu cha ishara za Roho Mtakatifu.
Mathayo 10 mstari wa 16.
Ehe.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Ehe.
Basi iweni na busara kama nyoka
Iweni na busara kama nyoka
na kuwa watu wapole kama ua.
na kuwa watu wapole kama ua. Maana yake anayetajwa pale njiwa. Maana yake sasa ishara za Roho Mtakatifu, yeye ni mpole. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, kuna mtu mwingine anakuwa ni mkali, kwa mkorofi. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni mpole, anapokuwa ndani yako, maana yake wewe unakuwa mpole. Analeta upole, analeta utulivu. Kwa nini asiwe kunguru? Kwa nini asiwe kunguru ila njiwa? Kwa nini asitumie kunguru? Nikamuona kunguru akishuka, nikamuona mwewe akishuka. Kwa hiyo njiwa yeye ni mpole. Sasa ishara za Roho Mtakatifu maana yake yule njiwa alitumika kama ishara. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu yeye ni mpole. Muonekano wake ila alionekana kwa anapokuja kwako hatuoni njiwa, ila alitumika. Kwa anapokuja kwako haonekani njiwa, ila alitumika kama kivuli, kama ishara. Amen. Kwa anapoingia ndani ya mtu, maana yake ndani analeta utulivu, analeta upole. Sio kuna ule upole ule, kuna ule upole wa kuku unabaki tu na umetulia, eh? Kuna ule upole mpaka nzi akija hata umpige wanajazana. Anamaanisha upole wa Roho Mtakatifu, sawa? Ni mtulivu. Hizo ni ishara. Wagalatia 5:22 mpaka 23.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna nini?
Sheria.
Sheria. Kumbe upole ni tunda la Roho. Maana yake ukumbuke, njiwa alitumika kama ishara. Sasa Roho Mtakatifu maana yake sio njiwa, ila alitumika kama kielelezo. Sasa anapoingia ndani yako, maana yake analeta upole. Ni tunda kabisa la Roho, upole, tunda la Roho. Anaingia na upole ndani yako. Kwa hiyo unawezaje kujua una Roho wa Mungu? Maana yake ni kati hayo matunda ndani yako una feel furaha, una feel amani, una feel upole.
La Roho. Hata watu tu wenyewe wanaanza kukushuhudia kwamba fulani amebadilika, fulani ni mpole. Matunda ya Roho Mtakatifu ni mpole, uvumilivu, upole kiasi. Sio ule upole, kuna ule upole wa kibinadamu. Tunajua kuna watu ukimwona tu mtu asema kwamba fulani ni mpole. Kuna ile tunda la Roho, ukimwona fulani unasema fulani ni mpole kwa sababu haongeagi, sema fulani ni mpole. Hasa kuna upole wa tunda la Roho. Kama umeelewa sema amen. Sasa hii ndiyo uweze kuelewa Roho Mtakatifu. Unawezaje kujua yeye ni mpole? Namba 3, ishara ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu. Isaya 6 mstari wa 8. Sauti ya Mungu pia ni ishara ya Roho Mtakatifu.
Isaya 6 mstari wa 3.
Ehe.
Wakaitana.
Wakaitana.
Kila mmoja na mwenzake.
Kila mmoja na mwenzake.
Wakisema.
Akisemaje?
Mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu.
Ni Bwana wa majeshi.
Ni Bwana wa majeshi.
Dunia yote imejaa utukufu wake.
Dunia yote imejaa utukufu wake. Wakaitana wakisema mtakatifu, mtakatifu. Kwa sauti wapi wakaitana? Kwenye ile madhabahu. Kwenye ile madhabahu wakaitana. Dunia yote imejaa. Wakasema mtakatifu. Nataka kuonyesha kwamba sauti ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuwa unasikia ndani ya moyo wako sauti inazungumza, Roho Mtakatifu anasema, unasikia kwenye moyo. Sawa eh? Unawezaje kujua hizi ishara? Hebu soma pia katika kile kitabu cha 30 Isaya 21.
Isaya 30 mstari wa 21.
21
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Na masikio yako yatasikia nini? Sauti. Kwa ishara za Roho ya Roho Mtakatifu, maana yako unaweza ukasikia sauti ya neno ndani yako. Unaweza ukasikia sauti ya neno au maelekezo. Na tulijifunza huko nyuma, huyu Roho anatumia akili yako. Kwa hiyo wakati mwingine usikae ukawa unawaza tu hii ni akili yangu au wewe ni mawazo yangu. Huwa najifunza sana kwa habari ya mtu ambaye anayeingia kwenye uganga. Kwamba ili mtu aende kwenye uganga anaanzaje uganga? Unakuta kwenye familia hakuna mganga, ila kwenu anatokea mmoja mganga. Swali, alianzaje? Hakuna mtu aliyemfundisha, alianzaje? Maana yake alipokea maelekezo kwa njia ya ndoto, kwa njia ya sauti. Unaota kitu, unaambiwa nenda, nenda, alafu baadaye unatekeleza. Kwa taratibu unaanza tayari unakuwa unapokea maelekezo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu unaweza kuwa unasikia ndani yako. Kwa wakati mwingine usihisi kwamba ni akili yako. Kaa tulia. Ikibidi tena unaomba. Unamwambia Bwana ni nini? Mtu mmoja akawa ananiambia, mtumishi, yani siku moja nikawa najisikia sina furaha, sina amani, nikaamua tu kwenda kulala mahali, kwenda kukaa tu mahali. Maana yake wakati anaongea mimi nikawa najua ni nini shida. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo hata kama kuna jambo huko mbele baya, yeye anaona jambo ambalo, kwa mfano wewe unaweza kuwa hapa, kuna jambo linatokea huko baya, yeye kule anaona. Kwa ndani ukasikia ishara ya Roho Mtakatifu anakualert jambo, au ukasikia sauti. Umenielewa eh? Kwa mtasikia sauti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sauti ya neno. Hili neno lina tabia kugeuka linakuwa sauti. Hili neno lina tabia kugeuka linakuwa, kwa mfano, hii wiki nimekuwa nikisikia sana sauti. Sauti ikinisemesha, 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 ikiniongelesha. Lakini inaniongelesha kupitia nini? Hili neno. Kwa hiyo neno la Mungu, hii ni sauti ya Mungu. Kama umeelewa sema amen. Hii neno la Mungu ni sauti ya nani? Utasikia sauti.
Ya neno la Mungu. Haya, hizo ni ishara za Roho Mtakatifu. Soma Yohana 16:13.
Yohana 16 13.
6:13. Ehe.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
Atakapokuja huyo Roho wa kweli,
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe.
Ehe.
Lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ehe, umeona sasa, hata nena kwa shauri lake, yote atakayoyasikia wapi? Kwa Baba atayanena. Hasa ananena na wewe kwa njia gani? Kwa njia ya sauti. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukasikia sauti ndani yako inakusemesha, unaongeleshwa, huwezi kujua. Kwa hiyo kaa kwa utulivu, kaa kwa password, unakuwa una feel pia na ndani. Roho wa Mungu leo anataka aseme nini na mimi nini? Unasikia ndani, Roho wa Mungu anataka aseme nini? Roho wa Mungu anataka azungumze na nini? Unasikiliza, Roho wa Mungu anataka azungumze na nini? Amen. Kwa hiyo ananena. Hizi zote ni ishara za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana usijione kwamba kana kwamba huna roho. No. Kwa hiyo ndio maana kuna mambo yanatokea pup, Roho alikutaarifu kwa sababu ulikuwa hujui ishara, mambo yakiharibika ndio unashtuka. Lakini Roho wa Mungu huwa ananena na sisi kabisa kabisa. Roho wa Mungu anazungumza na sisi 100%. Mungu ni mwongo? Aliposema atakuja huyo Roho, atatoa yaliyo yake, atatupasha habari. Okay, anakupasha habari kwa njia gani? Anazungumza naye kwa njia gani? Kwa njia ya sauti, naye ana sauti yake. Amen. Kama umeelewa sema amen. Ana sauti yake Roho. Roho Mtakatifu pia ni mvua au umande. Zaburi 72 mstari wa 6.
2 mstari wa 6.
Ehe.
Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yanyesheayo nchi.
Ehe. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yanyesheavyo nchi. Si unajua majani yakikatwa chapu yanastawi. Sasa ule katumia mfano. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ni mvua, ni manyunyu. Hasa kazi ya manyunyu ni nini? Ni kukuburudisha, kuonyeshea moyo wako. Kuna mtu akaimba, nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia mambo ya maisha yangu. Sema amen. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuburudisha, kuonyesha moyo wako mvua, kumwagilia moyo wako. Kwa moyo unapomwagiliwa ndipo unasikia furaha. Moyo unaponyeshewa hiyo mvua ndipo unasikia amani. Hiyo ndio Roho Mtakatifu, ishara zake. Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo yeye ni mvua, pia yeye ni divai. Isaya 51:1, yeye ni divai.